Suzy, mambo vipi?
Ah, mambo poa, niambie.
Kama kawa.
Kama dawa.
Mashabiki wanasema wamepotea.
Labda kuna taarifa alipata kwa ndugu zangu kusema kuna peperusha labda walitengeneza, labda Suzy Bale kapotea. Mimi Suzy Bale nipo na nitazidi kuwepo. Yaani Suzy Bale ni mmoja tu, asikwambie mtu.
Malkia wa Uswazi.
Yaani ndio mie, moja mie mpaka tano mie, sita saba sitaki kujua nani.
Okay. Vipi lakini zile kaika zako za mitandaoni ni kama zime switch off, hazihusikiki.
Mimi nipo, najua mimi na familia yangu pia nina majukumu ya watoto wangu, umenielewa eh? Kwa hiyo kuna muda lazima nakuwa kama mama. Je, nijue mtoto wangu maendeleo yake ya shule yapo vipi? Umenielewa eh? Kwa sababu yule naye baadaye anakuja ananisaidia mimi, kwa sababu hata nao ukisema move sana kwenye vitu kama hivyo nakuwa huna shughuli nyingine tena ya kufanya. Na maana ukimwona mtu sana hana shughuli nyingine ya kufanya, lakini mimi na shughuli za kufanya. Na business zangu na kazi za watu nakodiwa. Kwa hiyo nitaacha kazi ya mtu nitaingia kwenye media. Sio kweli, au nitaingia kwenye mtandao nijirushe tu mradi nionekane kama wewe upo duniani upo. Unajua sometimes unaweza usinione kwenye kioo, lakini jina langu lipo tu.
Ndio.
Suzy Bale, Suzy Bale. Kwa hiyo mpaka hapo jina tu likiwepo Suzy Bale bado nipo. Usicheke nikakuona mcheshi mimi.
Okay. Hongera sana lakini licha ya kuwa kimya bado jina lako huko linasikika mtandaoni.
Asante. Suzy Bale ni mmoja tu nimekwambia.
Nakumbuka mara ya mwisho tunafanya mahojiano uliniambia kwamba upo kwenye project ya filamu.
Yeah.
Vipi, ulishamalizana na mambo ya filamu?
Filamu nishamaliza, ila sasa hivi niko kwenye project ya music. Na nyimbo yangu natoa.
Muziki tena?
Sio shida zangu. Sio shida zangu. Ndio maana nakwambiaje Suzy Bale ni mmoja tu, by force by king.
Suzy Bale umehamia kwenye
Utashangaa naweza nikakuita hapa nikakwambia twende kiwango ukaona Suzy Bale nalima.
muziki tena?
Sasa muziki jamani ni nini kwani?
Pambano wa muziki utayaweza?
Kwa nini siaweze? Mbona TikTok, Instagram, wapi wapi naweza? Kwa nini unatumia nini mapawa kuimba si mdomo?
Muziki mgumu.
Ugumu wake vipi? Labda ugumu wake hata mitandao pia mgumu. Hata mtandao mgumu. Kama una nyota mbaya ndugu yangu, kama ndo una nyota 0.1, kama mpungukiwa maji au damu, kila unachofanya kwa watu kibaya.
Suzy Bale mziki mbele ya Nandy na Zuchu, wewe mziki.
Sasa utaponiambia Nandy, Nandy ni binadamu kama mimi, Zuchu ni binadamu kama mimi. Inategemea. Unajuaje ngoma yangu nitakayoitoa? Unaijua? Ushai kusikia? Ushai kuiona? Kwa ukae kwa kutulia. Habi.
Huu mziki una wenyewe ujue Suzy.
Wakina nani?
Si ndio hao nilokutajia.
Basi hata vituo vingekuwa wanaenda vibaka tu peke yao. Mziki hauna nembo kama mtu aliofanya tatizo haina lolote. Yaani ipo hivyo. Ila ukisema ninataka, ninataka. Kama unavyomwona mtu anavyotaka ndoa, naolewa, naolewa, sitaki kuolewa, sitaki kuolewa. Mziki ndio upo kama hivyo.
Kwa goma unaliandaa sasa.
Sio shida zangu na niko studio.
Kwa stukizi. Kweli.
Babu hata kama hutaki basi, na kama unabisha mimi sikulazimishi.
Kweli.
Kama hutaki basi
Kolabo au kwako mwenyewe?
ya kwangu mwenyewe.
Peke yako.
Niko na mtu tamshirikisha.
Ni msanii wetu wa Bongo Flava au ni
Ni msanii wa Bongo Flava
mkubwa au wa kawaida?
mkubwa.
Au ni Dogo Rema?
Dogo Lema nitamchukua, Diamond atapiga collab, maana kuna sehemu kama nimezeka kama 4. Wote barua washapata na wote yani bajeti yao ninayo. Tatizo ni nini?
Diamond.
Yupo, tatizo si bajeti. Bosi wangu unamjua sasa. Tatizo bajeti. Kiasi gani unataka hivyo anapewa mtu anaingia. Tatizo si bajeti ya pesa. Basi bajeti ipo.
Sasa kumbe hiyo ngoma itakuja hiyo ngoma si itasimamisha dunia kabisa.
Sisimamishi mimi, nasimamisha tajiri. Yaani iwe mbaya iwe nzuri, watu washakula bajeti zao, wao ni vitikio tu. Tajiri akiamua lake si unamjua?
Sasa hivi mjini watu wengi sana wamekuja na niliona moja ya comment, mtu mmoja anasema kwamba yani aliyempoteza Suzy Bale mjini ni bonge la dada. Hivi kuna ukweli wowote?
Hapo kweli hakuna. Bonge la dada mwenyewe pia mwenyewe ame appreciate kwangu, ni mdogo wangu na mrespect kwamba haya ni maisha. Si umenielewa vizuri? Kuna mtu anaweza akawa hawana majina na wapo wanacheza vizuri tu. Si umenielewa? Nao tukiwapandisha stejini watasema bora huyo. Si umenielewa? Kwa hiyo yani mimi viji maneno maneno havinishtushi. Usiku nalala, nakula nachotaka na wala siombi mitaani, sio shida zangu. Wao wanapita kuchaluka kama mapaka au kama mambwa walokosa sehemu ya kubweka au wamekosa sala ya kuchukua kukaa getini, wafanyakazi wa yani wafanyakazi ya kulipa, mimi sio shida zangu. Sababu mdomo mtu mzuri kuongea. Unamwacha mtu aongee chochote anachokitaka. Ila bali ya mjini wewe cha kwako kinaenda, cha kwako wewe unafanya. Umenielewa? Mimi sifanyi yani kwamba mimi labda wanavyofikiria hivyo sijui nimezima sijui nini, wala sio shida zangu. Mimi tu nachomshukuru Mungu napumua, alhamdulillah. Pia wazazi wangu hawakucheza, pia wanakaa miezi kadhaa nachukua percent, sijajua wao.
Kwa una urithi wako
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio wangu, sio wa marehemu baba wala wa mama, pia nina wa kwangu.
kwako peke yako. Kwa sasa hivi Suzi sio Suzi ule tena tunaimzoea Malkia wa Uswazi, sasa hivi anakuja kama Suzi msanii wa muziki wa Bongo Flava.
Malkia wa Uswazi ndio mimi. Sijawahi kubadilika. Pia nakutana na matajiri wengi, nakutana nao, naitwa sehemu mbalimbali. Umenielewa, ninakwenda. Kwa hiyo kwamba ninavyoenda wao hawajui, umenielewa vizuri, kwa sababu mimi ni kazi yangu ya za UMC pia. Kwa hiyo naitwa kwenye ma UMC yangu. Na maana ile ni kazi pia, na kazi ile nilikutana nayo muda tu kabla hata Suzi Bale kuwa malkia wa Uswazi. Na pia na safari ya Mombasa, wanalijua hilo.
Mombasa kuna nini sasa?
Naenda Mombasa kazini.
Pata kazi Mombasa?
Nisijapata kazi ila naenda kisho, nimekodiwa UMC na Tajiri Mape. Tajiri Mape anamtoa Suzi Bale Tanzania anampeleka Mombasa Kenya. Hapa nimetoka Kariakoo pale magosheni yao. Si umenielewa? Nikatoka pale nikaambiwa niende Magomeni kwa ajili ya Le Templal. Maana nilikuwa siyajui hayo. Nimeyajua safari ya Mombasa Kenya. Mape kaweza na kaweza tena. Ni harusi ya Popo. Mdogo wake Popo anaolewa.
Hivi bado kuna ule meneja wako au mmebwagana?
Naye yani kwamba tuna mambo mengi ya kufanya, pia anaotuingizia pesa. Si umenielewa?
Suzi Bale ameolewa sasa hivi eh? Naamini hapa kati ulivyo trend lazima utakuwa ulipata mbaba.
Sina ndoa, sijawahi kuolewa, sijawahi kutolewa barua wala sijawahi kuchumbiwa. Ila boyfriend I think
Boyfriend, lakini hajakuchumbia bado.
naye. Nakwambiaje, mimi ningetaka kuolewa mji unasimama. Kwa sababu na watu kibao na matajiri, kila mtu ananiambia Suzi Bale olewa. Somo kutoka Mombasa mama, na somo kutoka South mie, na mama Malkist tajiri. Yani sipati kuongea kwa sababu mimi nipo na nakuwaga na matajiri kibao, tena kwenye show zingine sio mpaka za kuonekana, ila show ukienda mwenyewe unaganda.
Kwa hiyo ukitaka kuolewa wewe Tanzania itasimama.
Itasimama kwa sababu kwanza na watu mwenyewe mtokaji wa shughuli za watu, sio mbabaifu. Mimi hata kinalika vanga ninacheza, sina superstar kama wanaotaka wao ni superstar, lakini hadi vanga ninacheza.
Lakini unaweza kusema kwamba ukiolewa Tanzania itasimama, ila sasa watu wanajiuliza itasimama kwa lipi sasa?
Yaani shughuli itakuwa kubwa sababu kila mtu atataka ibebe. Sababu unabaki katika maisha hapo hivi, usijisahau haya ni maisha tu. Walipanda wengi wakashuka, iweje mwenzetu nang'ang'ania, unavaa kaptula umri umeshapita. Si matajiri tunawajua waliokuwa na maisha yao, tukawa tunaenda tunawaomba mpaka sasa hivi wapo wanatuomba sisi na wengine hawaombi, ila hisani tunakumbuka kwamba huyu kaka alikuwa ananisapoti hapa na pale. Kwa hiyo yapo maisha hayo. Kwa hiyo mimi siwezi eti kidogo tu basi hata hao waliokuwa chipkizi wanaingia eti nikaona afanye nini afanye nini. Huwezi, dunia haiwezi kumfurahisha mtu. Mamako mzazi tu, mimi saa nyingine wa familia yangu hailiziki mambo nawafanya.
Watanzania wakosi maneno Suzi, wengine watasema anatupiga mkwara huyo, ataolewa na nani huyo?
Watakuja kushanga, watakuja kutamaki wengine kaka zao, watakuja kutamaki mwingine babake mzazi ananiita mama Wakamba, watakuja kutamaki mwingine mjomba wake ananiita mishangazi. Tutakuja kujua napo ukumbini au tunapopigana vikumbo sebleni.